Kwa kweli historia fupi ya SHIJUWAZA kwanza imeanza zamani tu. Tulianza tukiwa katika UWZ, wakati huo ilikuwa ni jumuiya pekee ambayo inashughulikia mambo yote ya disability.
Historia ni kwamba katika jumuiya ambazo ni kongwe kwa Zanzibar ni Umoja wa Watu Wenye Ulemavu Zanzibar, ambaye ilikuwa ni jumuiya ya pili kuundwa baada ya wakfu, baada ya mapinduzi ya Zanzibar.
Ndani ya UWZ tulikuwa na jumuiya mbalimbali ambazo kama vile wasiona, viziwi, wanawake,
Jumuiya zote hizo ni moja moja, lakini unapozungumzia SHIJUWAZA ni mwavuli wa jumuiya zote. Kwa hiyo umuhimu wa kuanzishwa kwa SHIJUWAZA ni kwamba ni kuwa na sauti moja.
ambao kwa wakati ule ilikuwa kama ni kamati ndani ya UWZ. Lakini wakati huo Mwenyezi Mungu Muhammad Khalifani, tukakaa kitako tukakubaliana kwamba tuanzishe kitu kikubwa ambacho kitakuwa chini ya hizi jumuiya ndogo ndogo, hizi kamati ndogo ndogo ambazo zipo. Wakati ule tukakubaliana tuunde kitu kinaitwa ZADA, ilikuwa ni Zanzibar Disability Alliance. Wakati huo tuko katika ZADA tukaona kuna haja ya kuanzisha kitu kitakuwa kikubwa zaidi kuliko ambayo hiyo ZADA tulikuwa nayo. Hapo tukakutana, tukajaribu kukusanya mawazo ya jumuiya zetu zote, tukakubaliana kwamba tuanzishe SHIJUWAZA.
Katika safari ya miaka 10 ya kutetea haki za watu wenye ulemavu, SHIJUWAZA imekumbana na changamoto kubwa ya mitazamo hasi ya jamii, uelewa mdogo wa haki za watu wenye ulemavu pamoja na rasilimali finyu zilizodhoofisha kasi ya utekelezaji wa baadhi ya afua zake. Hata hivyo, wanachama wake wameendelea kuwa imara na kukuza mshikamano.
Kwa umuhimu sana tuliona kwamba kama sauti ya watu wenye ualbino peke yetu sio rahisi kuweza kusikika. Kwa maana hiyo tukaona ni vyema kushirikiana na taasisi za watu wenye ulemavu nyingine. Tulikaa pamoja muda huo, tukaona kuna umuhimu wa kuunda mwavuli ambao tutautumia katika kushirikiana kwenye mambo mbalimbali, lakini ikiwemo kupaza sauti kwa pamoja.
Jukumu la SHIJUWAZA ni kushiriki kuziunganisha jumuiya za watu wenye ulemavu katika kutetea na kushawishi upatikanaji wa haki za watu wenye ulemavu. Kwa sasa hivi tuna wanachama 12 wa jumuiya hizo, ingawa tunategemea kuongeza wanachama zaidi.
SHIJUWAZA sasa hivi imekuwa sauti kubwa ya jumuiya zote za watu wenye ulemavu. SHIJUWAZA toka kuanzishwa kwake mpaka sasa hivi kuna mafanikio mengi yamepatikana.
Kupitia shirikisho tumeweza kuwa na sauti ya pamoja na imekuwa ni rahisi zaidi kuweza kuzifikia zile mamlaka tukizungumza kwa sauti moja, huku tukitumai kupitia shinikizo la sauti hizo kuweza kusikilizwa ama kusikika na hatimaye kufikia yale malengo ambayo tunayakusudia.
Kimsingi safari yetu ya miaka 10 haikuwa safari rahisi. Tumekutana na vikwazo, tumekutana na changamoto, lakini vile vile tumekutana na mafanikio. Njiani tumekutana na watu ambao wameamua kutushika mkono na kutusababisha kuwepo hapa tulipo. Kipekee kabisa tukiwa tunaadhimisha miaka 10 ya Shirikisho la Jumuiya za Watu wenye Ulemavu, mimi nikiwa kama mkurugenzi mtendaji natoa shukrani kwa wale wote ambao wametuunga mkono, wamekuwa nasi katika safari hii, ambao wamekuwa ni chachu ya mafanikio tuliyokuwa nayo. Katika safari hii siwezi kuwasahau kipekee kabisa mdau namba 1 ambaye ni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jitihada zake, kwa ushirikiano wake, kwa malezi ambayo amekuwa ametupatia. Ametusaidia sana kutuongoza katika namna ambavyo tunaweza kufanya kazi zetu kwa utii wa sheria na kwa kuzingatia utaratibu na miko ya ufanyaji kazi hizi za utetezi. Lakini mdau wa pili ambaye napenda kumshukuru kwa dhati kabisa ni Jumuiya ya Watu wenye Ulemavu ya Norway kwa maana ya NAD. Huyu ni mdau wetu muhimu na ni mdau wetu ambaye alitukuta sisi tokea tukiwa wadogo, ametushika mkono, ametusaidia, ametulea na ametufikisha hapa tulipo.
Kupitia NADI tumeshirikiana naye katika miradi kadhaa ikiwemo miradi ambayo inaangazia uwezeshaji wa wananchi, watu wenye ulemavu kiuchumi, lakini vile vile masuala ya utetezi wa haki za watu wenye ulemavu, masuala ya elimu mjumuisho pamoja na mambo mengi yanayohusiana na ujenzi wa taasisi yetu. Shirika lingine ambalo tunalishukuru sana ni shirika la Global Fund UK, na wao pia walichangia katika jitihada za kutujenga uwezo, kuimarisha ufanyaji kazi wa SHIJUWAZA kwa kutupatia ofisi ya mwanzo kule Migombani, lakini vile vile katika kuhakikisha uwepo wa wafanyakazi ndani ya SHIJUWAZA ambao wamekuja kushirikiana na viongozi na kamati tendaji ya SHIJUWAZA. Mdau mwingine ni jumuiya za watu wenye ulemavu ambao kipekee kabisa na wao wana mchango mkubwa wa kutufikisha hapa, bila kuwasahau watu wenye ulemavu na jamii yote kwa ujumla.
SHIJUWAZA ilianzishwa rasmi mwaka 2014 ikiwa na jumuiya wanachama waanzilishi 6, na kwa sasa jumuiya hizi zimeongezeka hadi kufika jumla ya wanachama 12.